Watu wangu, tangia mission ilianza ya Mombasa, leo ndo leo amenifurahisha. Mwanzo alianza na fujo fujo, leo amenifurahisha sana kuona anajua kutuliza bahari. Wale wavulana vile wakija na fujo, anawatuliza, anajua kuwaongelesha mpaka wanatulia. Yaani maneno yake anayapanga vizuri, nimefurahi, anaongea vizuri vizuri vizuri. Nasikia raha vile Ndolo anaongea. Pia Fredi namfurahia sana kuona yeye huwa ni mtu anajua kutulia na kuvumilia. Fredi anavumilia wale wavulana wakimgusagusa, ananyamaza tu, wanamuletea fujo, pia yeye anawatuliza. Hiyo yote pia nashukuru. Yaani nimefurahia sana. Haya, mumeangalia, mumeona hao wavulana vile wamesema? Walivyosikia hao wakitajwa wakisema mtu wao alishikwa akaekwa huku, ndio wamekujia. Wamesema nini? Wamesema Bravo hajawalipa, na kama hao watawapa kitu kidogo, hata watawapa watu wao. Sasa si mnaona maombi vile yanavyofanya kazi jamani? Si tukizidi tu kuomba, unajua tuko wengi ambao tunaomba, tukizidi kuomba Mungu atakosa kujibu maombi ya watu wawili watatu hapo. Unaona? Tukizidi kuomba Mungu atafungua njia, iwe watasalitiana hapo mpaka wapeane hao watu. Si tulianza kuomba tukisema tunaomba nani Chorea amsaliti nani, amsaliti Bravo aje apeane Baba Kedevu. Hapa pia tukiendelea kuomba hapa wasaliti Bravo waje wapeane Baba Kedevu, kwa sababu ya nini? Bravo hajawalipa pesa zao. Sasa pia tuombe, tuzidi kuomba mfalme pia naye, manake mfalme juzi alisema nini? Ako na shida na anataka atafutiwe mwanamke ambaye atamtoa kwa hiyo shida. Na mfalme mwenyewe ndio huyo mmemwona hata yuko na mwanamke hapo tayari. Sasa hatujui ni shida gani yako naye, hatujui kama ni shida wako naye na nani na Bravo ama ni shida gani. Unajua hao wenyewe wanajua vile wanavyofanya biashara zao wakisalitiana hapo. Manake tangia kitambo tunasikia hata kwa Chorea, Chorea alikuwa lipi watu. Hawa wavulana pia ndio hawa wanalia, wanasema hawajalipwa. Na hapa wamegusiwa wakasema watapewa kitu wakitoa hao watu wao. Wakasikia hivyo wakasema yeye Bravo pia hajatulipa. Sasa mimi maombi yangu tu ni tuzidi kuwaombea jamani, wasitoke huko bure. Mimi nina imani najua watatoka huko na wale watu waliokwenda kuwatafuta. Manake hii mountain tumekuwa kwa hii mountain for long, kuomba tunaomba, kulala pia saa zingine hatulali. Yaani hata unaomba saa zingine ukiomba unasikia imani inakuja kidogo, mengine yanatokea. Kama vile tulikuwa tumefurahi hapa tuko na riaga hapo, mengine yakatokea. Mpaka unasikia sijui ni kama imani inashuka. Lakini wakati ukiwa ukiomba, ukifika mahali unaona vile unaomba ndio mambo yanazidi kuharibika, ukiomba ndio mambo yanazidi kuharibika, unaona ni kama wazidi kuisha imani. Hapo ndio Mungu anajitokezea baadaye. Tumeisha imani kidogo, tukiona Riaga ndio alikuwa pia atatusaidia hapa, naye ndio huyo yamemsibu yale aliyomsibu. Sasa tuzidi tu kuomba na tumuombe pia huyo Riaga mwenyewe pia huko aliko, tuzidi kuomba pia hao waliokwenda huko, na pia tuzidi kuwaombea naye pia haya magonjwa yasiwashike, manake kuna hii ugonjwa niliwaambia hii nini, hii dengue fever na nani na hii kikungunya ni ugonjwa ingine mbaya. Hata mimi kama nimesimama hapa najikaza kuongea hivi, kweli Mungu ananipenda. Hii ugonjwa ni mbaya na ndio iko huko baharini, na ndio hata bahari zimefungwa, watu hawawezi enda huko. Hata wengine imetukuta tu nyumbani kwa sababu ya hiyo upepo ikipiga hivi inatoa kwa wale walioko naye inaletea hao watu wengine. Na tuwaombee kweli hii ugonjwa isiwashike, manake watu wamefungiwa wasiende huko, na ndio hao wako huko. Hii ugonjwa isiwashike, manake itawazuia kufanya kazi yenye wanafanya, manake inakuumisha kichwa, unasikia kama una mimi niliumwa mpaka nikaambia Mungu, wewe nimechoka, nichukue tu, kwa sababu ni uchungu ingine yenye hujawahi ona. Mwili inauma yote, inauma mifupa, huwezi geuka, huwezi fanya nini, mifupa inauma, kichwa inauma, nguvu zinakuisha. Ni ugonjwa mbaya sana hii. Sasa tuwaombee pia isije ikawashika, na tuwaombee Mungu awalinde. Na pia mimi nawaombea wafans wangu kila siku huwa nawaombea, na nyinyi pia mnikumbuka kwa maombi as well. Na kindly kama huja subscribe, kindly subscribe.
Na drop your comment pia pale, na tuzidi kuwaombea hawa watu wetu. Mimi nina imani kuwa watarudi wakiwa na watu wao. Si ni sawa watu wangu? Tuzidi kuwaombea na muwe na jioni njema. Mungu awalinde.